Alama ya mtu ambaye Mungu wa mbingu na nchi amemleta kwenye maisha yako ni mtu ambaye amejaa upendo usio na sababu. Maana huo upendo ameweka Mungu mwenyewe na inakuwa ni kama nafsi yake mwenyewe. Anambebesha mzigo juu ya maisha yako. Heavy over your life. Mpaka unasema Mungu wangu, kuna watu wana mioyo ya malaika kwa sababu ni Mungu kamleta. Anajazwa upendo usio na sababu. Wasiotaka mambo yao, hawalali na wewe kwanza ndo wakupe pesa. Upendo huvumilia. Ni watu wangapi wako tayari kukuvumilia? Anasema naamini atabadilika. They can risk their names, they can risk their time just for you. Wako tayari wachafuke ili wakusafishe wewe. Wako tayari kukufadhili. Wasiojivuna. Unajua maana yake nini? Wasije wakafika mahali wakasema kama si mimi. Ukiona na wewe una tabia ya kusema nilimsaidia sana, kama sio mimi, wewe jua kabisa hujawahi ongozwa na upendo wa Mungu. What is leading you is your pride to help people. Na ndio maana tukisaidia kwa upendo wa Mungu hatusubiri reward. Mungu ndiye atatulipa. Atatulipa wakati tuko hai ama wakati tumekufa. Kama sio mimi asingesoma pale. It was pride force you to do so. Kiburi kinaweza kufundisha kikakusukuma. Ndio maana baadaye wasipokulipa unaona kama wabaya. Unaona pride. Mimi ndo nilimfikisha pale alipofika. Mimi ndo nilimsaidia akawa vile. Kama sio ushauri wangu mimi asingeolewa na yule kijana. Kama sio ushauri wangu mimi asingepata ile kazi. Kama sio ushauri wangu mimi. Ukiona mtu anaongea hayo maneno, jua umekutana na mtu mwenye kiburi. You meet a pride man. Na kama uko hapa, geuka tangu leo. Mungu alikutumia tu. Wewe ni chombo tu kwa ajili ya utukufu wake. Usibebe utukufu wa Mungu. Watu wanafanya na wanasahau. Yeah. Unasomesha mtoto ni kwa gharama gani and you forget. Kwa sababu kwa unamfanyia yeye. Anayelipa sio yeye. Anayelipa ni Mungu. Chochote unachomfanyia mwanadamu, jua unamfanyia Mungu moja kwa moja. Usingoje hao watu wakulipe, maana wana historia za kulipa hawa. Yesu aliponya watoto wao na walimsulubisha msalabani. Hawakuogopa. Yesu alifufua wafu wao na walimtukana wakasema mwizi, mwana wa Zerubabeli, mtu wa pepo kwa majini. Wewe unataka ukae namna hii wewe unasema nimewekeza sana kwa watu watanilipa. Utakufa na pressure. Niondolee majivuno e Bwana wangu, niondolee kiburi e Bwana, nipe moyo, nipe moyo wa saburi e Bwana wangu,